Mwisho nimesema nimeshukuru kuja kwa malaika hawa. Haya, katibu wangu ananiambia hapa kuna shida ya bwalo la chakula na gharama yake ni shilingi milioni 200. Sasa halmashauri mmekauka kweli? Bwana Meya na mkurugenzi wa halmashauri, mmekauka kweli? 200 ya bwalo haipo, mmeiweka kwenye future plan, lakini watoto wanakula leo. Kama haya sasa tufanye hivi, nyi toweni 100 na mimi natoa 100, sawa? Ili tujenge bwalo haraka, watoto wale kwenye bwalo na wafundishwe vizuri tabia za kula kwenye bwalo halisi la kulia. Mambo ya kuwapachikiza sasa wao mnawafundisha kuwa wazungu, alafu mnawafundisha tabia za Kiswahili jamani. Maana Mswahili unakula popote, jikoni kimepakuliwa utakaa ule, sijui wapi pamepakuliwa utakaa ule. Sasa kama hawa mnawafundisha kuwa wazungu, watimizeni. Toeni nyie 100 na mimi nitatoa 100. Sawa eh? Haya, na uzio nao ukamilishwe. Ukamilishe kwa ajili ya usalama wa watoto wetu, sawa? Haya, jengine nilisema mmenileta kwenye malaika. Nilipokuwa nawatembelea watoto hawa, kalikuja kasichana nadhani kanaitwa Dorcas kwa jina nilolisikia pale. Kaja kanipekecha hivi, nimegeuka hivi, kachukua mkono wangu kaniekea shilingi ngapi ile? Shilingi 50. Shilingi 50 kanigaia pap. Nikasema nikamwambia hii ya kwako mama kakupa, hii ya kwako. Baadaye kishaondoka akili ikanijia, du, nimepoteza nafasi. Yule ni malaika kaletwa na Mungu. Kaja kunipa 50, lakini ile sio 50. Nikaanza kumsaka yuko wapi ili niipate ile 50. Imenichukua muda kweli kumjua, na kenyewe kamejificha hivi. Nadhani sio alikasirika nisipoipokea. Kwa hiyo nikamtafuta mpaka nikampata. Alipokuja nikamwambia nipe ile hela yangu, akanipa 50. Yule ni malaika jamani. Lakini baada ya Dorcas kufanya vile, wasichana wengine kama 5 6 wakaja na 100 100 kunichangia. Wote wananiwekea mkononi 100 100 100 100 100. Lakini nikapata na bwana mmoja naye akaja akanichangia. Nikasema katika wanaume wote waliokuwa hapa huyu sio bahili. Akaja na yeye akanichangia. Jumla nimechangiwa shilingi 1000 na ngapi? Nadhani 1300 kama hivi. 1800 nimechangiwa na watoto hawa. Sasa hizi fedha kwa mimi na kwenda kuziweka kwenye makumbusho yangu. Kwenye makumbusho yangu na maandishi maalumu ya watoto hawa. Lakini kama wajukuu wamepata fikra ya kunigaia mimi bibi, kwa nini mimi bibi nisiwagaie wao? Kwa hiyo pamoja na ile milioni 100 ya kujenga bwalo lao la kula, lakini nimeamua pia niwanunulie ng'ombe wawili, mchele kilo 500, lakini na mafuta ya kupikia, ili watoto wangu hawa, wajukuu wangu hawa wapate riziki. Nadhani itawachukua kama wiki hivi, shule itapata kupumzika kidogo. Wiki nitalisha mimi watoto wangu hawa. Kwa hiyo nawashukuru sana watoto wangu na namshukuru Mungu kunijalia kuja kuonana na malaika hawa. Sasa baada ya kusema haya, ndugu zangu, niwashukuru. Langu la mwisho kwa walimu, matunzo ya shule na matunzo ya watoto wetu. Mnasikia huko nje watoto wanavyopata adhabu, wanavyonyanyaswa, wanavyoharibiwa. Kwa hiyo niwaombe sana, tulindieni watoto wetu. Lakini shule hii nayo ilindwe, itunzwe. Fedha kidogo inayopatikana Basi shule iwekwe kwenye hali hii ilivyo tulivyoifungua leo. Vinginevyo ikichakaa hii, yale madhumuni hata kama itakuwa inafundisha lakini haitakuwa na mvuto mzuri wa ile dhamira iliyokusudiwa. Kwa hiyo ni matunzo ya shule na matunzo ya watoto wetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na niseme Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Wanafunzi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ziendelee.